Sana Mkamba. Mwikamba. Eh? Mwĩĩtu asa. Mkali. Na ni wa kiti cha mbele kule Katoliki. Cha mbele. Lakini wacha date yako ipite ya kulipa nyumba, utajua. No comment. Ndio utajua. Sasa mimi nimeenda kuhubiri Taveta na sijalipa nyumba. Nadaiwa na tena siku zimeenda. Ananipigia, ananiambia, "Pastor, mbona sijaona?" Kamwambia, "Sijapata mama." Eh? Hujapata? Ni nini dada? Kwa nini baba tunasumbuana? Kwani unatumikiaga Mungu gani wewe bwana? Kamwambia, "Mama, hata niko kwa crusade, wacha nimalize crusade. Nikimaliza crusade nitakulipa hela." Ah, pesa unapata bila kusafiri. Unaniambia uko Taveta. Pesa ya nikamuuliza sasa 1,000 ya kusafiri kwenda Taveta inaweza lipa 15,000? Si nyumba yako ni 15,000 eh, sina kulipaga eh. Sasa 1,000 ndio inakukasirisha kama. Kamwambia okay, nikimaliza injili nitakulipa hela. Sasa niliomba Mungu nikiwa Taveta, nikamwambia Baba, mimi natembea nikihubiria watu, nafungua watu, na kuombea watu kupona, naombea watu kuokoka na wanaokoka kweli. Tena wanaona mhubiri wa kimataifa na ninadaiwa nyumba Baba, nikitoka hapa unilipie nyumba.
Amen.
Niliomba maombi mpaka Mungu akasikia. Katika kumaliza maombi nikapigiwa simu. Halo, na mtu sijui. Yes. Mimi naitwa Beth. Ehe. Niko Nairobi. Ndio, nimepewa namba yako na Wambui. Ehe. Niko na shida. Nataka unisaidie mchungaji tafadhali. Unisaidie mtu wa Mungu. Tunapanda gari leo tunakuja Mombasa. Nikamwambia msipande. Kana siko Mombasa, niko Taveta nahubiri. Nitarudi Mombasa Monday. Kwa hiyo mkuje tu. Akaniambia, "Uko Taveta? Si ukuje Nairobi ukimaliza mkutano." Nikamwambia mimi hela ile niko nayo ni 1,000 ya kunirudisha Mombasa. Kwa hivyo mngojee nirudi Mombasa, mkuje Mombasa. Akaniambia ati ni tikiti, ndio shida. Basi, hiyo Sunday jioni akaniwekea 3,000. Nataka nikupe ushuhuda wa maombi. Ndio na wewe uchangamke, uombe. Ushuhuda wa nini? Wa maombi. Sasa baada ya kumaliza mkutano, Monday asubuhi, nikachukua gari ya kwenda Nairobi. Ikaharibikia Mtito Andei. Nikatoka Mtito Andei saa 12 jioni. Nikafika Nairobi saa 5. Saa ngapi? Saa 5 usiku. Nikampigia simu huyo binti. Nilipompigia simu akaniuliza, "Uko wapi?" "Niko kwa stendi ya basi." "Eh, wapi eh?" "Huko kunaitwa